MKUU wa MKOA wa Songwe, Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amefanya ziara yake ya kwanza wilayani Ileje kwa kutembelea maeneo mbalimbali ya mpaka kati ya Tanzania. Kwenye ziara hiyo ameongozana na wakuu wa wilaya za Momba na Ileje, wakurugenzi na watumishi mbalimbali. Baadhi ya maeneo aliyotembelea yameonekana kuwa na mgogoro baina ya wananchi wa nchi hizi mbili jirani, kwani wananchi wa Ileje wameonekana kunyanyaswa sana na majirani zao wa Malawi hasa katika migogoro ya ardhi.
Nilikuwa ninalima shamba fulani hapo, nimelima karibu miaka 3, lakini ulipofika wakati wakawa wenzetu wamechukia kwamba haitakiwi Mtanzania aonekane anakuja kulima mashamba yetu, tunataka tufanye mipango hao Watanzania wote wanaolima huku waondoke. Sasa ikawa ajabu kwamba kwa nini inatokea hivi, wakati muda mrefu tulikuwa tukilima pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja, ni nini tatizo? Kumbe wakagundua kwamba kwa sababu mtu amehama, muda si mrefu hao Watanzania watatugeuka na kusema haya mashamba ni ya kwao. Kwa hiyo tuwatoe ili tubaki tunamiliki sisi wenyewe.
Hizo hizo za mgogoro tu kwamba msilimi. Tukiingia kwamba wende, wakasema twende tukagawane, tukaingia ndipo akatoka na nyengo na nini, wakaja kutufokea.
Pia MKUU wa MKOA wa Songwe amewaasa Watanzania wa eneo hilo kutokuwa chanzo cha migogoro hiyo.
Nitakaa sasa hivi, tunakwenda kukaa kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tunakwenda kulijadili hili, lakini wakati sisi tunaendelea na majadiliano ili tupate ufumbuzi mzuri wa kudumu, tunaomba nyinyi mdumishe amani, mjizuie, msije mkawa chanzo cha matatizo kati yetu na wananchi wa Malawi. Yale ambayo yalikuwa yamezungumzwa mwaka 2016 kati ya mkuu wa wilaya ya Ileje na mkuu wa wilaya ya Chitipa, sisi tutayasimamia hayo ili kuanzisha mazungumzo zaidi kwa njia ya amani, tulitatue tatizo hili. Nadhani mmenielewa. Tunaomba uvumilivu wenu wakati sisi tunaendelea kulitafutia ufumbuzi swala hili. Dumisheni mahusiano mema na wenzetu Malawi.
Pia akatembelea katika eneo la Ilulu liliko daraja dogo linalofahamika kwa jina la Kiteputepu linaloripotiwa kutumika kama njia haramu ya uvushaji wa bidhaa na uhamiaji haramu, hivyo kutishia hali ya usalama wa raia katika eneo hilo.
Kwa kweli tumepata taarifa sisi katika kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa kwamba kuna baadhi ya hivyo vivuko ambavyo si rasmi vimetumika katika kuhujumu uchumi wa nchi yetu, hata usalama wa watu wetu. Baadhi ya vivuko hivyo ambavyo sio rasmi, vidaraja hivi vimetumika kuvusha wahamiaji haramu, vimetumika kuvusha mbolea, hata watu ambao walishafanya makosa ya jinai huku kwetu wakakimbilia ng'ambo nyingine wamekuwa wakitumia vivuko hivyo. Kwa hiyo hivi vivuko ambavyo sio rasmi na vyenye madhara, pamoja na kwamba tunatakiwa pengine tuviachie na kwa ajili ya kudumisha mahusiano mema na wananchi wetu waweze kuvuka, kudumisha yale mwingiliano, lakini hata wenzetu wa ng'ambo ya pili wameonyesha kwamba kivuko hasa kile tulichokwenda kukiona si salama kwao. Kwa hiyo nimeagiza polisi, nguvu ya wilaya itumike kuvunja lile daraja, kile kivuko kisiwepo tena.
Asante sana. Kuna mtu ana
Hili swala kwanza limeshapata ufumbuzi, lakini hata hivyo, ili tupate ufumbuzi wa kudumu inabidi tukae mezani na wenzetu. Sheria za kwetu lazima zizingatiwe za vyombo vya moto vinavyotoka nchi moja kuingia nchi nyingine, lakini na polisi wetu wale ambao wameonekana wanakiuka hata yale makubaliano, basi hao wanachukuliwa hatua na RPC, na amekuwa makini kwenye hili, tayari ameshaanza kuchukua hatua. Lakini hata hivyo, sisi tunachosisitiza kwamba taratibu na sheria za nchi zetu kuhusu vyombo vya moto lazima zifuate. Lakini lengo letu pia ni kudumisha mahusiano mazuri na wenzetu, na tunategemeana kwenye biashara, na sisi ndio tunayopata faida zaidi. Kwa hiyo yote hayo tunayapima, kwa hiyo hiyo hali haitatokea tena.
Asante sana.